Mazoezi ya kiroho. Mazoezi mojawapo ya kiroho ni kufunga na kuomba. Ni kufunga na kuomba. Ni kufunga na kuomba. Hayo ni mazoezi ya kiroho. Kufunga na kuomba, Mathayo 17:21. Mazoezi ya kiroho ni kufunga na kuomba. Tujitahidi kufunga na kuomba. Kufunga maana yake nini? Kufunga maana yake ni kuacha kula. Kufunga, unafunga maana yake unautiisha ule mwili ili Mungu, makusudi ya Mungu yakawe pamoja na wewe. Inasemaje hicho kitu?
Mathayo 17 mstari wa 21. Naona nasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Sasa nini nifanye? Kwa mfano, kwa form 4 tunaoenda kwenye mtihani, jitahidi kufunga. Sasa kufunga ndio hapo kunakuja. Kwa nini watu wengi hawawezi kufunga? Unafunga una nini cha kuombea? Unataka nini cha kuombea? Biblia inasema mambo mengine haiwezekani kutendeka. Kwa nini? Ufahamu wako unaweza kuwa umefungwa na adui, umefungwa na familia, umefungwa na mazingira. Sasa huo ufahamu ili utoke, unatakiwa kufunga na kuomba. Unafunga juu ya jambo lako. Mungu, nina mtihani mwezi wa 11, naomba unifanikishe. Naomba Mungu kile nilichokisoma kikitokea nisikiache salama. Ni maombi unaomba. Sasa kuna watu wengi hawaombi, hawafungi. Sasa kuna kuomba na kufunga. Mambo mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba. Jizoeshe kwenye maisha yako kufunga na kuomba. Isipite mwisho mwezi mzima haujafunga.